Sasa leo hebu nisomee kwanza kitabu cha Marko 16 anzia mstari wa 15. Kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 15. Kuna jambo kidogo hapa tuweze kuliangalia, alafu kesho Mungu akijalia tutalizungumza katika upana zaidi na tutaweza kujifunza. Soma andiko
16:15 kitabu cha Marko
16:15, kitabu cha Marko.
anasema, akawaambia,
Anasemaje? Sasa huyu ni Yesu akawaambia,
enendeni ulimwenguni mwote
enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Anasema aaminie na kubatizwa atafanyaje?
ataokoka, ataokoka, ataokoka.
Atafanyaje? Kwa hiyo kumbe Yesu aliwapa agizo wanafunzi wake waende ulimwenguni mote wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo tumeona hawa wanafunzi wanapewa agizo wakahubiri ulimwengu wote, na wale watakaoamini wawabatize. Sasa nataka tuzungumzie leo kidogo kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nizungumzie kunena kwa nini?
Kwa lugha, kwa lugha
Kunena kwa nini? Maana hapa watu wamechanganyikiwa pia. Wamechanganyikiwa na kunena kwa lugha, wameanza kuzungumza lugha ambazo hata hazieleweki. Na wanawaambia watu hizo ni lugha za wapi?
za mbinguni, za mbinguni.
Lugha za wapi? Hebu nisomee kwanza kitabu cha Wakorinto wa pili 12 anzia mstari wa pili. Watu wanazungumza lugha ambazo hazieleweki na wanawaambia watu kwamba hizo ni lugha za mbinguni, lugha za mbinguni ambazo haziwezi kueleweka. Alafu wanasema mtu ananena na Mungu wake. Soma andiko
12 Wakorinto wa kwanza sura mstari wa ngapi?
Wakorinto wa pili 12 anzia mstari wa pili.
Wakorinto wa pili 12 mstari wa pili anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo
Anasemaje? Sasa Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo
yapata sasa miaka 14,
yapata sasa miaka 14.
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Paulo anasema alikuwa katika mwili sijui,
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua.
Mungu ajua. Mtu huyo
Sasa sikiliza, anasema mtu huyo,
alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
huyu mtu alinyakuliwa mpaka juu mbingu ya tatu huko.
Nami namjua mtu huyo
Anasema nami namjua mtu huyo
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu wajua.
Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi
Ehe, alinyakuliwa mpaka peponi. Tumusikilize huyu aliyenyakuliwa mpaka peponi, tusiwasikilize hao ambao hata peponi hawajawahi kufika, alafu wanasema wanazungumza lugha za wapi?
za mbinguni, akasikia maneno
Sasa soma andiko. Sasa huyu aliyenyakuliwa mpaka peponi alisikia maneno
yasiyotamkika, yasiyotamkika, yasiyotamkika
yasiyofanyaje? Yasiyofanyaje? Alafu kuna mwanadamu hapa anasema anazungumza lugha ya wapi?
ya mbinguni,
Wakati Paulo alisikia maneno yasiyofanyaje?
yasiyotamkika.
Alafu yeye anafanyaje?
Yeye anatamka, anasema ambayo haijazuu mwanadamu ayanene.
Endelea tu. Anasemaje? Ambayo haijuzuu mwanadamu ayanene. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayepaswa kunena lugha hiyo ya mbinguni, maana Paulo alisikia lugha hiyo, lakini hayo maneno hayawezi kutamkika, na anasema ya kwamba haijuzuu mwanadamu yoyote ayanene. Sasa unadhani wanazungumza lugha gani? Nisomee kitabu cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya 8 na ule mstari wa 19. Sio lugha ya mbinguni. Hakuna mwanadamu yoyote anayeruhusiwa kuzungumza lugha ya mbinguni.
Isaya 8 mstari wa 19
8:19 kitabu cha Isaya.
anasema, na wakati watakapokuambia
Anasemaje? Sikiliza, anasema na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa wenye pepo
tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege, waliao kama ndege, waliao kama ndege na kunong'ona.
Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Alafu kwa hiyo kumbe wale wanaolia kama ndege na kunong'ona Hizo ni ishara za nini na nini tena?
za wachawi na wenye pepo.
Unakuta watu wanakuambia wamepandiwa Roho Mtakatifu, alafu wanakuwa wanalialia ovyo. Roho Mtakatifu akimjaza mtu hawezi kulia ovyo ovyo. Unakuta mtu anajazwa na Roho Mtakatifu alafu anaanguka chini. Sasa huyo Roho Mtakatifu anakuwa ni roho gani? Kwa hiyo tumeona Yesu anawaagiza mitume akiwaambia kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa wasingeweza kwenda kwa sababu wao walikuwa hawafahamu lugha za kila kabila, taifa, lugha na jamaa. Yesu akawaambia hivi. Nisomee kitabu cha Luka 24 na ule mstari wa 47. Yesu akawaambiaje?
24 kitabu cha Luka na ule mstari wa 47.
Au 49, angalia 49.
Anasema hivi:
Anasemaje?
Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba,
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anataka kupaa akawaambia wanafunzi wake kwamba natazama nawaletea ahadi kutoka kwa Baba.
lakini kaeni humu mjini
Anasema mkae kwanza humu mjini
hata muvikwe uwezo utokao juu.
hata mvikwe uwezo utokao wapi?
Juu.
Hata mvikwe uwezo utokao wapi?
Juu.
Kwa hiyo Yesu hakuwaruhusu wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, taifa, lugha na jamaa. Akawaambia wakae kwanza mpaka watakapovikwa uwezo kutoka wapi?
Juu.
Uwezo kutoka wapi?
Juu.
Sasa wakaenda wapi? Endelea.
Anasema hivi mstari wa 50, akawaongoza mpaka Bethania,
Anasemaje? Mstari wa 50. Akawaongoza mpaka Bethania,
akainua mikono yake akawabariki.
akainua mikono yake akawabariki.
Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Alafu sawa.
Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Kwa hiyo kumbe baada ya kutoka kule mlima wa Mizeituni wakaenda Yerusalemu, wakawa ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Sasa nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 1 anzia mstari wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema,
Matendo ya Mitume 1 na ule mstari wa 8 anasemaje?
lakini mtapokea nguvu
Sasa Yesu akasema kwamba lakini mtapokea nguvu.
akisha kuajilia juu yenu Roho
Kumbe watapokea nguvu akisha kuajilia juu yao Roho nani?
Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Alafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
na katika Uyahudi wote
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kwa hiyo kumbe wanafunzi walipaswa wasubiri ahadi ya Baba kujazwa na Roho Mtakatifu ndipo waweze kuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa wapi? Hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo wangekuwa na uwezo wa kuzungumza lugha ambazo mataifa wote wangeweza kusikia na kumwamini Kristo. Kwa hiyo leo huku kunena kwa lugha kumeharibu makanisa mengi, imani nyingi zimeharibika na kuanza kuzungumza lugha za mapepo na kusema ya kwamba hizo lugha ni lugha za mbinguni. Sasa soma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 anzia mstari wa 2. Tuone wanafunzi wa Yesu walipojazwa Roho Mtakatifu walizungumza lugha ambazo hazieleweki au walizungumza lugha zinazoeleweka.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kukaja ghafla toka mbinguni
Anasemaje? Anasema walipokuwa wamekusanyika katika hekalu lile wakimsifu Mungu, anasema kukaja ghafula upepo kutoka mbinguni.
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,
Anasema ulikuwa ni uvumi kama uvumi wa upepo kwa nguvu ukienda kasi.
ukaijaza nyumba yote
Anasema ukaijaza nyumba yote
waliokuwa wameketi.
walimokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
kama ndimi za moto uliowakalia
kama ndimi za moto uliofanyaje? Kama ndimi za moto uliofanyaje? Endelea tu.
kila mmoja wao.
Kila mmoja wao
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
anasema wote Wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Sasa hapa watu ndio wamepotea. Utasikia rika baba baba baba. Sasa hiyo lugha unadhani inaweza ikamwokoa mtu akisikia ataelewa ujumbe?
Hapana,
Lengo la kunena kwa lugha ilikuwa ni watu wapate ujumbe katika lugha yao tofauti tofauti na wote wamwamini Kristo, sio kunena kwa kujifurahisha. Unakuta mtu ananena kwa lugha alafu ukimuuliza alikuwa anaongea nini, yeye mwenyewe anasema afanyeje?
hajui,
Sasa wewe unaongea kitu ambacho haujui, unategemea yule ambaye anakusikiliza ataweza kuamini chochote?
hamna.
Kwa hiyo kumbe kunena kwa lugha ilikuwa ni njia ambayo Yesu aliwaahidi wanafunzi wake watakapompokea Roho Mtakatifu itakuwa ni msaada kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa mataifa yote. Endelea na andiko Matendo ya Mitume.
Anasema kama Roho alivyowajalia kutamka,
Anasemaje? Kwa hiyo kumbe walianza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kufanyaje?
kutamka, kutamka.
Kama Roho alivyowajalia kufanyaje? Endelea tu.
Na walipokuwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Sasa walipokuwa wakitamka kwa hizi lugha mpya, anasema waliokuwepo Yerusalemu wakikaa,
watu wataua,
kulikuwa na watu wataua,
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
kulikuwa na watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika
Basi sasa sauti hii iliposikiwa na wale makutano walipokuwa wamekutanika,
wakishikwa na fadhaa,
wakashikwa na fadhaa kwanza.
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ehe. Hebu rudia tena.
Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe mitume walipojawa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Wale waliokuwa wamekusanyika mataifa yote walianza kuwasikia mitume wakinena kwa lugha zao wenyewe, sio wakiongea lugha ambazo hazieleweki, bali waliwasikia wakinena kwa lugha ambazo zinaeleweka na kuwafanya hao wanaosikia waweze kupata nini?
Ndiyo kupata neno la Mungu.
Unasikia mchungaji akiwa naomba anakuja anacheka lika baba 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 lishaka. Kwa hiyo kumbe kunena kwa lugha kuliko kuwa kunazungumziwa sio kunena maneno ambayo hayaeleweki, bali ni kuzungumza kwa lugha ambazo wale wote wanaosikiliza waweze kupata ujumbe na kumwamini Kristo. Endelea na andiko.
Mstari wa 7 anasema wakashangaa wote,
Wa saba anasemaje? Sasa wale waliowasikia mitume wakinena kwa lugha wanasema wakashangaa wote,
wakastaajabu, wakiambiana, tazama hao wote si wa Galilaya?
wakastaajabu, wakiambianaje? Sasa wakaanza kushangaa wakasema, tazama hao wote wanaonena kwa lugha si wa Galilaya?
Imekuwaje basi
Sasa imekuwaje basi?
sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
So unaona kumbe. Kwa hiyo kumbe kunena kwa lugha kuliko kuwa pale ni wale watu wote waliokuwa maeneo yale waliwasikia mitume wakinena kwa lugha ambazo wao wamezaliwa nazo.
Ndiyo,
Sasa lika baba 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 lishakatata, ulisikia hiyo? Nani kazaliwa na hiyo lugha?
hayupo,
Katika ulimwengu huu kuna mtu anaongea hiyo?
hayupo, ndio
Si hayupo. Sasa wewe ukiongea hivyo unamfikishia ujumbe nani? Kwa hiyo wale waliokuwa wamezunguka maeneo yale hawakusikia lika bababa, hapana.
hawaelewi.
Walisikia lugha zao walizozaliwa nazo. Wataje walikuwa watu gani?
Mstari wa 9 anasema Waparisi
9 anasemaje? Kulikuwa na Waparisi, kulikuwa na Wamedi, kulikuwa na Waelami
na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia,
na wale waliokuwa wakikaa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia na Poto na Asia, anasema Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Wakrene
Uyahudi na Kapadokia na Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Wakirene, na wageni watokao Rumi,
na wageni waliotoka Rumi, Itali huko,
Wayahudi na waongofu,
Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu walisikia pale Kiarabu.
Wakirete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu,
Kumbe waliwasikia wakisema kwa nini?
kwa lugha zao,
Waliwasikia wakisema kwa nini?
kwa lugha zao.
Sasa lugha, kunena kwa lugha ni hivyo.
Lakini kule mnako kusikia huko katika imani nyingi, hizo ni lugha za kishetani. Kunena kwa lugha ni kunena maneno ambayo yatafikisha ujumbe kwa yule mtu utakayekuwa naye ambaye siye kabila lako wewe. Kwa hiyo hata kusikia ukinena kwa lugha yake aliyozaliwa nayo, na ujumbe unamfikia yule mtu, na sio kunena maneno ambayo hayawezi kuzungumzika. Kwa hiyo Yesu alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia watakapopokea Roho Mtakatifu watazungumza kwa lugha ambazo wanadamu wote katika ulimwengu. Ndio maana utajiuliza, Paulo amehubiri maeneo mengi. Sasa alipokuwa akifika huko alikuwa anazungumza lugha yake mwenyewe, angemuelewa?
Hamna.
Si alikuwa anazungumza lugha zao na ndio wanaweza kuelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndiyo kalama ya kunena kwa lugha. Luka 1:26. Unajua kuna wengine wanajificha kwenye misitu, wanasema hiyo ni lugha ya malaika. Malaika wanazungumzaga lugha za hivyo, kwa hiyo sisi tunazungumza lugha za malaika. Sasa tusome katika kitabu cha Luka 1:26 tuone malaika walizungumzaje wanapokutana na wanadamu.
1:26 kitabu cha Luka nasema mwezi wa sita
Inasemaje? Sasa sikiliza, mwezi wa sita, huyu ni malaika Gabrieli akatumwa na Mungu.
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Si huyu malaika ametoka mbinguni, na hao wanaosema wananena kwa lugha wananena lugha za wapi?
ndiyo, za mbinguni, za malaika,
Alafu tena wanasema wananena lugha za nani? Sasa tumuulize huyu malaika alinena lugha gani? Teremka na andiko.
jina lake Nazareti,
Jina lake Nazareti,
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa
alitumwa kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu tena jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi.
na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo
Jina lake bikira huyo ni Mariamu.
ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake
Sasa huyu malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu, akasemaje?
akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Rika baba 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 hivyo.
Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Kumbe alisema salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja.
Nawe.
Sasa hawa mbona wanatuambia wanaongea lugha za malaika na wanaongea na sisi? Si unaona wanatudanganya?
Ndio.
Wanatudanganya. Kwa hiyo malaika wenyewe wanapotumwa kwa wanadamu wanatumia lugha za nani?
Za wanadamu.
Sasa wewe iweje Mungu akutumie utumie lugha ya mbinguni? Sasa utamhubiri nani na lugha ya mbinguni? Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kunena lugha ambayo unayezungumza naye anaweza akakuelewa, lakini sio kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki alafu unajificha unasema unazungumza lugha za mbinguni.
Hamna. Amina.
Mbinguni hakuna lugha za namna hiyo. Hakuna lugha za namna hiyo, na hakuna mwanadamu yoyote anayeruhusiwa kuzungumza hizo lugha za mbinguni. Hakuna anayeruhusiwa kuzungumza lugha za mbinguni. Kwa hiyo wale mnaowasikia wakisema hivyo, kama kuna andiko wameambiwa waseme hivyo, basi na sisi tunalihitaji, maana hata sisi huwa tunazitamani hizo lugha. Ukiomba kidogo alafu ukichanganya, unaanza kuongea na vitu vingine mpaka mtu anasema wewe una nini?
Una roho?
Una roho. Una roho. Na unaambiwa kama uneni kwa lugha, ujue wewe hauna roho nani?
Hauna Roho Mtakatifu.
Huo ni uongo. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwaje? Wagalatia 5. Wagalatia 5 na ule mstari wa 20.
Kitabu cha Wagalatia 5 na ule mstari wa 20.
Kuwa na roho wa Mungu sio kuongea lugha za kishetani, hapana. Unapokuwa na roho wa Mungu, sikiliza. Ukiwa na roho wa Mungu unakuwaje? Sio kudanganywa lugha. Unaambiwa kwamba kama wewe haujawahi kunena lugha za hivyo, basi wewe huna Roho Mtakatifu. Sasa angalia, ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwaje? Soma.
Anasema kwamba lakini tunda la Roho
Anasemaje? Sikiliza sasa, tunda la Roho. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, tunda linakuwaje?
5:22 Wagalatia.
5:22 anasemaje?
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Utakuwa na nini?
Utakuwa na upendo.
Utakuwa na nini?
Upendo.
Utakuwa na nini?
Upendo.
Sio kusema lika baba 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 baba. Utakuwa na upendo na nini?
Anasema hivi, tunda la Roho ni furaha.
Ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
Tunda la Roho ni amani. Tunda la Roho ni uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi juu ya mambo kama hayo.
Sikiliza. Kwa hiyo hayo ndiyo matunda ya mtu aliye na Roho Mtakatifu. Acha kujilinganisha na vitu hivyo vya ajabu. Angalia tu wewe ni mpole. Hata kama unanena kwa lugha, hebu angalia, mimi ni mpole. Ukigundua wewe sio mpole, jua unazungumza lugha ya nani?
Ni lugha ya shetani.
Kama huna kiasi, unajua kuna watu hawana kiasi katika mambo yote. Iwe ni kula, hawana kiasi. Iwe ni mambo ya ndoa, hawana kiasi. Kwa hiyo anasema ni kiasi. Kwa hiyo kama wewe huna kiasi, jua tu ya kwamba huna nani?
Una Roho Mtakatifu, una Roho Mtakatifu.
Huna nani? Acha kujificha hapo. Ukisema ya kwamba mimi ninanena kwa lugha, ninanena kwa lugha. Hebu nisome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13, anzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na ule mstari wa kwanza inasema hivi.
Inasemaje?
Nasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, sina upendo, sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina nini? Kama sina nini? Asante. Kwa hiyo Paulo hakusema unene lugha za malaika. Paulo alikuwa anatolea mfano kwamba kama utaweza kunena mpaka lugha za malaika, ukanena lugha zote za wanadamu, kama huna upendo umekuwa bure.
Jua Kifaransa.
Sasa mwingine anakuambia si unaona Paulo anasema kuna lugha za malaika, kuna lugha za wanadamu. Kwa hiyo sisi tunanena za malaika. Anakuambia hata kama ukifikia hatua unene na hizo, ukiwa huna upendo ni bure. Kwa sababu gani? Upendo ni utimilizo wa amri 10. Unajua kuna wengine wanasema kwamba Yesu alipokufa msalabani alifuta amri 10 na akatuachia amri moja, mpendane. Si wanasemaga hivyo?
Ndio.
Amri ya Yesu anasema amri yangu ni hii, mpendane. Sasa hebu nisomee kitabu cha Warumi. Warumi 13 anzia mstari wa 8. Kwa hiyo upendo ni utimilizo wa amri zote 10. Upendo. Soma andiko.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 13 mstari wa 8 inasema, msiwiwe na mtu chochote
Inasemaje? Msidaiwe na mtu chochote isipokuwa tu kupendana,
isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake
kwa maana anayempenda mwenzake.
ameitimiza sheria.
Hebu rudia tena.
Anayempenda mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini,
Sikiliza sasa Paulo anapoingiza amri 10 mule ndani ya upendo. Anasema mtu anayempenda mwenzake anakuwa ametimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani,
usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote,
anasema na ikiwapo amri nyingine yoyote. Kwani amri 10 zinaishia usiibe, usiue, usitamani?
ziko na zingine, ndio.
Si kuna ikumbuke siku ya Sabato? Si iko?
Usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Si usiwe na miungu mingine? Si usijifanyie sanamu ya kuchonga? Sasa anasema ikiwako amri nyingine yoyote
Ndio inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
nini? Sasa kuna watu wanajificha hapo, wanasema amri ni mbili tu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na jirani yako kama nafsi yako. Zile 10 ziliisha, lakini Paulo 10 zote anaweka ndani. Anasema upendo, usizini, usiibe, usiue, usijui usitamani, na ikiweko nyingine zote zinajumlishwa kwenye upendo. Kwa hiyo wewe acha kujificha huko ukisema amri 10 eti ziliisha zikabaki 2, mpende jirani yako na umpende Mungu. Wakati huo unasahau ya kwamba kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya 4 ni mwanadamu kuonesha upendo kwa Mungu. Amri ya kwanza inasemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi, si ndio?
Usiwe na miungu mingine. Ndio.
Kwa hiyo unapoacha kuwa na miungu mingine unaoneshana unampenda nani?
Unampenda Mungu na kumwabudu peke yake.
Amri ya pili inasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa usichonge sanamu yoyote na kuiabudu isipokuwa nani?
Mungu peke yake
Amri ya tatu inasemaje? Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wa.
wako
Kwa hiyo hiyo amri inakuhusu wewe na nani?
na Mungu
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hiyo amri inakuhusu wewe na nani?
na Mungu
Sasa hiyo ndio mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako.
wote.
Lakini kuanzia amri ya 5 mpaka amri ya 10, hiyo inahusu upendo kwa mwanadamu Na mwanadamu mwenzake. Amri ya tano inasemaje?
Waheshimu baba yako.
Waheshimu baba yako na mama yako. Kwa nini Mungu kule? Si Mungu tumeacha, hiyo ni mwanadamu na mwanadamu.
Ndio. Na mwanadamu.
Amri ya sita inasemaje?
Usiue.
Sasa hiyo ni wewe mwanadamu na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Amri ya saba inasemaje?
Usizini.
Hiyo ni mwanadamu na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Amri ya nane inasemaje?
Usiibe.
Hiyo ni mwanadamu na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Amri ya tisa inasemaje?
Usishuhudie uongo.
Hiyo ni mwanadamu na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Amri ya 10 inasemaje?
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Sasa si unaona zimekamilika mbili. Kwa hiyo ni amri 10 Yesu anazitaja katika namna mbili. Kwani Musa alipewa mbao ngapi za mawe?
Zilikuwa mbili.
Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuone mbao alizopewa Musa ni ngapi?
Kumbukumbu la Torati 10, anzia mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari wa kwanza inasema.
Unajua watu wanadanganywa sababu hawataki kusoma. Wewe unaambiwa tu amri zilikwisha zikabaki mbili, na wewe unaamini hapo lengo tu. Alafu mwalimu wangu, unajua mimi huwa wananifurahisha.
Ndio.
Yaani mtu anakuambia amri ziliishia msalabani, si ndio?
Ndio.
Sasa ukimwambia ya kwamba je, kanisani kwako unawafundisha watu wazini, anakwambiaje?
Anasema hapana, ni dhambi.
Kuzini ni nini? Na wakati huo amesema amri ziliishia wapi?
Msalabani.
Unawafundisha watu waue, anakwambiaje?
Hapana,
Ila ukisema tu unawafundisha watu wakumbuke Sabato, anasemaje?
iliishia msalabani, tena Yesu aliiondoa.
Sasa wewe Yesu anaondoa moja tu afu zingine anaacha. Yaani ikifika kwenye Sabato amri ziliondolewa. Lakini ikifika kwenye usiibe, msiibe sio vizuri. Usizini sio vizuri. Iki Sabato tu ziliisha. Sasa wewe una shida na Sabato? Hapana, amri 10 zipo na zitaendelea kuwepo na zitaondoka na zitaendelea kudumu. Soma andiko nilokupa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na ule mstari wa kwanza anasema, wakati ule Bwana akanipa akaniambia, chonga mbao mbili mbili mbili
Soma. Anasemaje? Ehe. Akasemaje? Ngapi? Ngapi? Sasa si ile ya kwanza ya mwanadamu na mwanadamu, alafu ya pili ya Mungu na Mungu.
na mwanadamu, na ya Mungu na mwanadamu, mbili.
Ehe, kwa hiyo zinakuwa ngapi? Ni hivyo tu. Kwa hiyo acha kukataa Sabato ukisema eti amri 10 ziliishia msalabani, wakati huo wafundishi watu kuzini, wakati huo wafundishi watu kuiba, wakati huo wafundishi watu waseme uongo, ila ikifika Sabato iliishia msalabani. Hiyo iliisha. Sabato ya Wayahudi zinakuwa inaanza kupewa majina.
Mengi
Hiyo Sabato ya Wayahudi, mara ilikuwa Sabato si ya Misri,
mara walipewa tu wana wa Israeli
mara ni ya wana wa Israeli. Sasa alafu muda huo tu hutaki kushika nini?
Sabato.
Hebu nisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana,
Waraka wa kwanza wa Yohana ni 4:3 kama sijakosea.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ni ya 5 mstari wa 3.
Ni 5:3.
Anasema hivi, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Anasemaje? Sikiliza sasa. Anasema wale wanaosema wanampenda Mungu. Sasa sikiliza, kumpenda Mungu sio maneno. Anasema huku ndiko kumpenda Mungu.
kwamba tuzishike amri zake.
Tufanyeje?
Tuzishike amri zake.
Alafu wewe unaambiwa amri zilifanyaje?
Ziliisha,
Na wakati kumpenda Mungu ni kufanyaje?
ni kuzishika amri zake.
Huko ndiko kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Alafu anasemaje?
Anasema hivi, na amri zake.
Na amri zake,
Anasema kwamba wala amri zake si nzito, sio nzito, sio nzito
wala amri zake sio nini? Sio nini? Unajua amri 10 zinakuwa nzito kwa sababu wanadamu wanataka wazitimize katika mwili wa.
katika mwili wao.
Ukitaka kutimiza amri 10 katika mwili zitakuwa ni nzito na zitakushinda. Utafikia hatua useme hizi sio za kushika na mwanadamu. Wengine wanasema hakuna mwanadamu anayeweza kutimiza amri 10.
10
Na wakati tunaambia watakatifu ndio watakaoingia wapi?
mbinguni
Na hao watakatifu, hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 14:12. Wale watakaoingia mbinguni, ukisoma katika kitabu cha Waebrania anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemuona Mungu bila kuwa nao.
asipokuwa nao.
Sasa watakatifu ni watu gani? 14:12 kitabu cha Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo kinasema habari za watakatifu ni wa namna gani? Ufunuo 14 mstari wa 12.
inawasemaje?
Hapa ndipo penye subira, hapa ndipo penye subira
Anasemaje? Hapa ndipo penye subira ya watu gani?
ya watakatifu, watakatifu, watakatifu hao wazishikao amri za Mungu.
Watu gani? Alafu kwa hiyo kumbe Wanashika amri za nani?
Za Mungu,
Watakatifu wanashika amri za nani?
za Mungu ziliisha na haiwezekani kuzishika.
Alafu wewe unaambiwa zilifanyaje? Alafu unategemea uende mbinguni.
Ndio.
Hatushiki amri za Mungu kwa kutumia nguvu zetu. Tunashika amri za Mungu kwa sababu Mungu anatupatia Roho wake, na kupitia Roho wake tunazitimiza amri za Mungu. Ukitaka kushika amri za Mungu kwa mapenzi yako mwenyewe, utaishia kuzivunja na mbingu hautaiona. Lakini Mungu, hebu nisomee kitabu cha Waebrania, Waebrania 8 anzia mstari nahisi ni wa 8.
Waebrania sura ya 8 na ule mstari wa 8.
Kwa hiyo agano la kwanza waliposhindwa kulishika, Mungu aliahidi atafanya agano jingine.
Ndio.
Soma andiko.
Waebrania 8 na ule mstari wa 8 anasema, maana awalaumupo,
Waebrania 8 anasemaje? Anasema maana awalaumupo.
asema, angalia siku zinakuja,
Anasemaje? Angalia siku zinakuja.
asema Bwana, Bwana, nami nitamtimizia nyumba ya Israeli.
Anasema nani? Anasemaje? Nami nitamtimizia nyumba ya Israeli.
Anasema nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Sawa sawa, endelea tu.
Anasema halitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao
Anasemaje? Anasema agano hili halitakuwa kama agano aliloagana na baba zao.
katika siku ile nilipowashika mkono wangu niwatoe katika nchi ya Misri.
Kwa hiyo halitakuwa kama lile la kutoka wapi?
Misri, Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
La kutoka wapi? Sasa hili litakuwaje? Kwa sababu gani? Hawakudumu katika hilo. Hata mimi sikuwajali, asema Bwana.
Anasema maana hili ndilo agano
Anasemaje sasa? Sikiliza, anasema maana hili ndilo agano
nitakaloagana na nyumba ya Israeli
nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, anasema Bwana.
baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao
Wapi? Anasema kumbe agano jipya Mungu atatupatia sheria katika nia zetu
na katika mioyo yao
na katika mioyo yetu ataziandika.
nitaziandika.
Kwa hiyo amri zikiandikwa ndani ya moyo hutaweza kuzivunja, lakini ndani ya moyo, hebu nisomee kitabu cha Marko 7:21.
Amina.
Ndani ya moyo unapokuwa hujamwamini Kristo haziandikwi amri 10. Ndani ya moyo ukiwa hujamwamini Kristo yanakuwemo hayo. 7:21 kitabu cha Marko.
Yanakaa ndani ya moyo haya kama wewe umwamini Kristo.
Soma andiko.
Kwa maana uadui, kwa maana ndani ya moyo wa watu
Anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo gani?
hutoka mawazo mabaya, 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 uasherati moyoni, wivi moyoni, uuaji moyoni, uzinzi moyoni,
Yanatoka mawazo gani? Alafu unatoka wapi? Alafu wivu unatoka wapi? Alafu uuaji unatoka wapi? Alafu uzinzi unatoka wapi? Unajua watu wanajua kuzini ni kufungua zipu, wanajua hiyo ndio kufanyaje, lakini wanasahau ya kwamba lile ni tendo.
kuzini
Kuzini ulizini tokea wapi?
moyoni,
Alafu kule unaenda kutimiza tu.
ndio
Hiyo ndio kuzini. Kwa hiyo anasema ndani ya moyo wa mtu yanatoka mawazo mabaya, unatoka uzinzi. Kwa hiyo unapomwamini Kristo, ndani yako zinaandikwa amri 10 ambayo ni tabia ya Mungu. Unaanza kuishi kama vile Mungu anavyofanyaje, anavyoishi na anavyotaka uishi.
anavyoishi.
Lakini bila kumwamini Kristo utakuwa unasema tu mimi sizini kwa sababu haufungui zipu, lakini ukiwaona wanawake unakuta umefanyaje?
Umezini nao moyoni,
Umezini nao moyoni. Ukisoma kitabu cha Mathayo nahisi ni 5:26.
ndio
Unajikuta umezini nao wapi?
moyoni,
Alafu andiko nasema usiue, amri zinasema usiue, lakini waraka wa kwanza wa Yohana 3:15 inasema amchukiaye ndugu yake ni nani?
ndio ni muuaji
Na tumeona uuaji unatoka wapi?
moyoni.
Kwa hiyo lazima tumwamini Kristo. Pasipo kumwamini Kristo hakuna badiliko litakaloweza kuonekana kwa huyo mwanadamu ambaye atastahili kupata uzima. Kwa lazima tumwamini Kristo ili aweze kutubadilisha kupitia Roho wake. Kwa hiyo amri 10 zinaandikwa ndani ya muamini kupitia Roho Mtakatifu. Nisomee kitabu cha Wakorinto wa pili 3 anzia mstari wa 3.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 3.
3 mstari wa 3, alafu turudi katika habari yetu tuliyobakiza jana, wale waliokuwepo na wale wasiokuwepo. Najua watu wanaweza wakahisi sisi ni waganga wa kienyeji.
Kwa maana hao waganga wametoka wapi na mapicha yao? Subiri uje uone. Soma andiko.
Inasema munadhihirishwa kwamba
Inasemaje? Anasema Paulo, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa.
mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
Anasema si kwa wino.
bali kwa Roho wa Mungu,
Kumbe inaandikwa kwa roho wa nani?
Roho wa Mungu, wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe,
Inaandikwa kwa roho wa nani? So endelea. Aliye hai, si katika vibao vya mawe kama zile amri za kwanza alizopewa Musa zilikuwa zimeandikwa katika mbao mbili za mawe, ila
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
kwa hiyo kumbe amri 10 zitaandikwa ndani katika mioyo. Kwa hiyo ndani ya moyo wako itaandikwa usiibe. Kwa hiyo kile kitakachotoka ndani ya moyo wako kitakuwa ni usifanyaje.
Usiibe,
Lakini sasa hivi tunajitahidi huku usiibe, lakini ndani unafanyaje?
unaiba.
Kwa sababu hatujamwamini Kristo na kubadilishwa kuwa viumbe vipya. Kwa hiyo watu wangejifunza injili hii ya kweli na kujua kwamba dhambi ni kuvunja amri 10.
Amina.
Dhambi ni kuvunja amri.
10
Watu wangeambiwa hivyo, wangefanya juhudi kumtafuta Kristo, maana kila siku wanavunja amri za nani?
za Mungu, za Mungu.
Wanavunja amri za nani? Kwa hiyo wangejitahidi kumpata Kristo ili ndani ya mioyo yao amri 10 za Mungu ziweze kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao nilihitaji niufikishe, na wale ambao watafanikiwa kuusikia.